Naam, kama ni mfuatiliaji wa taarifa za kimataifa utakuwa unakumbuka yale ambayo yanayoendelea huko Israel. Sasa kubwa ni kuhusiana na wale mateka watatu wale walioachiliwa na Hamas. Unaambiwa kwamba wana afya njema kabisa, hawana mushkeli yoyote ile. Sasa madaktari nchini Israel wamesema mateka watatu walioachiliwa na kundi la Hamas kama sehemu ya awali ya makubaliano ya mabadilishano wapo katika hali nzuri ya kiafya na tayari mateka hao wameungana na familia zao. Yupo mmoja anaitwa Emily Damari, yupo Romi Gonen pamoja na Doron Steinbrecher ambao walitekwa wakati wa shambulio la Oktoba 7 mwaka 2023. Wameachiliwa bwana baada ya kushikiliwa na Hamas kwa zaidi ya miezi 15 katika ukanda wa Gaza. Sasa Israel kwa upande wake imewachilia wafungwa 90 wa Kipalestina siku ya jana Jumatatu, na msemaji wa Hamas amethibitisha kuwa mateka wanne wa Israel wataachiliwa siku ya Jumamosi ijayo kama sehemu ya makubaliano ya kubadilishana mateka 33 kwa wafungwa 1904 wa Kipalestina wanaoshikiliwa katika jela za Israel katika kipindi hicho cha wiki 6. Sasa katika hatua nyingine, Wapalestina wameanza kurejea katika makazi yao huko Gaza baada ya kusitishwa kwa mapigano, ingawa wengi wanaeleza kwamba makazi yao yameharibiwa vibaya. Na hatua hiyo inajiri siku chache tu baada ya kuweza kufikiwa sasa kwa makubaliano ya kusitisha mapigano yaliyosimamiwa na wapatanishi ambao ni Marekani, Qatar na Misri. Ichukue hiyo kuhusiana na hao mateka watatu walioachiliwa na Hamas kuwa na afya njema pasipokuwa na ukakasi. Mimi ni Musa KIZURI na hii ni KIZURI DGITAL.